Aha, siku zote kitu kipendacho roho huwa unatia bidii kukifuatilia na vile vile kuweza kuhakikisha kwamba unakipata. Ni kijana wenu tena Douglas Radido amerejea tena kuwapa somo la tatu kutokana na maisha yake Tai. Ningependa kupata feedback ama kupata wazo lenu kulingana na jinsi ambavyo masomo haya tunaendelea kujifunza kutokana na maisha yake Tai. Labda waweza tu kuandika kwenye comment pale ama vile vile kuinbox jinsi ambavyo unajifunza kutokana na maisha ya ndege huyu aitwaye Tai. Hii leo tuko katika somo la tatu. Na jambo la tatu kumhusu ama kuhusu maisha yake Tai ni kwamba tai hali mzoga, anakula kile tu alichokamata yeye. Kwamba yeye akipata mzoga hawezi kula. Yeye hula tu kile ambacho amefanyia kazi na akakipata mwenyewe. Kwa hivyo sisi kama binadamu tunajifunza jambo lipi kutokana na somo hili la tatu la kumhusu ndege huyu aitwaye tai? Funzo kwetu sisi ni kuwa makini na kile unacholisha macho yako, masikio yako, hasa kuangalia filamu na luninga. Usipende kutumia mizoga. Namaanisha, nikisema mizoga namaanisha mambo machafu. Kwa matamshi yako, kwa kutazama kwako na vile vile yale ambayo unasikiza. Usipende kutumia mizoga kwa sababu utaiharibu nafsi yako na maisha yako hayatakwenda kwa kasi kubwa ya mafanikio. Kwa hivyo siku zote jitenge sana na mizoga. Endelea kutia fora kwa kila ambacho unataka kukipata na kwa kila ambacho ni ndoto yako. Ni hayo tu kutoka kwa funzo la tatu. Siku zote niite kijana wenu Douglas Radido, na kama jinsi ambavyo nilivyoanza video hii, nilikuomba unipe komenti yako, unipe like na vile vile uweze kushare video hii ili funzo hili lifikie watu wengi zaidi. Ni hayo tu kwa sasa. Mimi niite Douglas Radido. Video itakayofuata itakuwa ni somo la nne kutokana na maisha yake Tai. Asante.